Tusikilize neno kutoka kwa Shishi, labda inaweza ikawa ni mkopo fulani kama tulivyozoea kuona kwenye harusi za watu. Karibu mtoto.
Nataka nikusahihishe ya kwamba hapa hamna mkopo wala nini, hili ni jasho langu, kwa sababu mimi ni mwanamke mpambanaji. Nikasema I have house, I have na gari nyingine, nataka ninunue gari nyingine tena. Kuna vitu fulani ambavyo mimi navipenda kwenye maisha yangu. So nikajadiliana na baby, baby, yani ndo msimu. Na mimi I want to do that. Akaniambia yes, do. Sababu wewe ndio unavyopenda na una fight kwa sababu ya maisha yako na watoto wako. Nini? Nikamwambia mimi I want to buy another new car. Nikapenda gari gani? Crown new model, this one. Nikanunua mpya kama unavyoiona. Nilisema tangu juzi, lakini leo kuanzia kesho nitaanza kutembea vizuri kabisa, yani itakuwa na namba kesho Jumatatu. So naomba unipe ruksa nifungue jamani gari yangu hii. Jamani, naomba niwaambie sijahongwa, sijakopa, wala sijafanya uongo mahali popote. Na hii gari nimenunua kwenye showroom ambayo inaeleweka. Naomba niwatajie showroom ambayo nimenunua hii gari. Nataka niwaonyeshe, tusibishane, tusisumbuane.
Maana wasanii wengi wana tabia kujizawadia, wasanii wana tabia. Maana ngoja niwaambie kwa kituo. Shishi hii gari ni ya kwake. Umenielewa?
Nataka niwaonyeshe.
Na anaonyesha hapa vithibitisho kwa sababu kuna wale wasanii wote muache hizo tabia zenu hatupendi. Kwenye birthday mnajifanya mmejizawadia magari, maana nimejizawadia nyumba. Alafu mwisho wa siku hamna gari, hamna nini, kumbe cockroach jaguru hamna kitu. Mbe.
Okay, nadhani umeona hizi ni documents za benki ambazo nilikuwa nalipia hela. Umeziona? Nimelipa kidogo kidogo mpaka nikafikisha.
Fanya hivi, sitaki kuharibu. Fanya hivi mara moja. Hivi hapa ongeza mwanga afu dashisha uweke
Hii hapa. Yani wanaziona hizi hapa. Mmeziona? Mmeziona eh? Hizi ni document ambazo nilikuwa nalipa hela benki. Umeona?
Mchukue ile wewe unachukua kwa simu, leta hapa simu yako nikusaidie kuchukua hapa.
Na agent ambayo nimenunua ni commission agents, ndio niliponunua gari yangu. Kwa hiyo hamna longolongo au uongo baby? Kuna mtu kazuri.
Hamna ubabai.
Baby aseme.
Sawa.
Tunaomba tukate utepe.
Naomba kwanza tukate utepe, mambo mengine yataendelea. Waandishi, time hii hapa.
Vigelegele mwache choyo.
1, 2, 3, twende! Naomba nisikie makofi na vigelegele vingi sana kwa mafanikio ambayo anaonyesha mwanamuziki wa kizazi kipya pamoja na mwigizaji wa filamu Tanzania Shishi Baby akienjoy gari ambayo amejizawadia mwenyewe pamoja na mpenzi wake siku ya kuzaliwa kwake leo hii hapa. Yeah. Shishi, unaamini uwepo wa Romy kwenye mahusiano yako yameweza kusababisha kuwa na mafanikio makubwa kuliko waliopita?
Yes, naamini uwepo wa Romy kwa sababu ni mwanaume alinifanya nijitume zaidi, nitafute maisha zaidi na kupambana zaidi. Hata kaka yangu Steve Nyerere analijua hilo. Tangu mwanzo alinisupport kwa sababu anamjua Romy. Watu ambao watamwongelea Romy ni watu ambao hawamjui. Ray Jones analijua hilo kwa sababu Ray Jones alikuwa ni mtu ambaye wa kwanza kwenye shida zangu zote.
Waambie wajue. Nani leo?
Kwa hivyo nataka niwaambie ukweli kwamba sina cha kuambia kuhusu ukaka. Mungu ameturudisha tena baada ya miaka 11 kupita kwenye maisha yetu.
Romy, subiri, Masha. Okay.
Furaha kama ni ya kwangu. Kiukweli Shishi alichokifanya hiki ni kitu kizuri. Tuacheni unafiki. Hiki ni jambo kubwa ambalo mimi mwenyewe kiukweli amenifurahisha. Kuwa na gari tena ni Crown ambaye sio Crown Coco Jagumbe hamna. Hii ni new model. New model kuanzia pekee yake ni milioni 19. Wanajua TRA shilingi ngapi? Mpaka imefika hapa milioni 30 imetumika. Unatakiwa mjue hii ni mkono mtangazaji umezidi milioni 14. Tuko live. Wewe wako usinipitie na huo unanionyesha kwa umakini.
Wewe ni dokta. Kazi ya dokta ni kumtibu nani? Mgonjwa. Mtibu dada akateseka sana, alikuwa anahitaji mtu sahihi. Na mimi nimefuatilia kwenye Instagram yako. Jana uliandika maneno muhimu sana.
Unajua mimi ndo msanii wa kwanza nalala vizuri Tanzania. Sasa nakati nimelala pale, kitanda kinaniamsha, kinaniambia kuna shemeji yako kaandika. Mimi kitanda changu nimenunua milioni 14. Sasa kitanda kuna vitu muhimu, kitanda kinaniamsha. Kesho amekuwa kaka yangu hapa na mimi namsupport Max TC. Mimi ni wale watu ambao kimbelembele, unajua watu kimbelembele, kiherehere. Mimi sio Baba Levo, lakini mimi na maisha mazuri kidogo. Maana kuna watu wengine unazungumza lakini ukimwangalia pa kulala, Mungu wangu. Naamini Shilole kampata mume. Naamini wale wote waliokuwa wanamsema vibaya sasa hivi Shilole ni mume, ni mke wa mtu. Na Shilole ni special kwa Romi. Ukimwangalia Romi hivi, Romi zamani alikuwa anajiuliza kwa nini anakonda huyu? Mbona bado mdogo? Nikajiuliza na stress za mahaba ni uwe. Sasa hivi najiuliza kwa nini ananenepa huyu? Nikajua anakula bure. Unajua Shilole anajua Mnyamwezi katoka Urambo kule kwenda Sikonge mpaka Igunga, karudi mpaka Nzega hapa, anajua kutunza, anampa matobolwa, anajua kutunza mke.